Uhali gani mwanamichezo wa Jukwaa la Michezo, karibu katika chaneli yetu ya JLM tupate kuangazia habari za kimichezo zikiwemo nakala, dokezo na takwimu mbalimbali za kisoka. Tunaanza na dokezo viwanjani. Klabu ya Simba imetangaza kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Ivory Coast Fred Michael Kouablan mwenye miaka 26 kutoka klabu ya Green ya ligi kuu ya Zambia kwa mkataba wa miaka miwili. Kouablan ameondoka ligi kuu ya Zambia akiwa kinara wa magoli akiwa na magoli 14 na asisti 4. Klabu ya KMC ya ligi kuu ya Tanzania bara imetangaza kumsajili nahodha wa Mlandege FC Abdalla Said Ranso kwa mkataba wa miaka miwili mara baada ya kuiongoza timu hiyo kutoa ubingwa wa Mapinduzi Cup 2024 kwa kuifunga Simba katika fainali. Pia klabu ya Simba imetangaza kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Gambia Pa Omar Jobe mwenye miaka 25 akiwa mchezaji huru mara baada ya kuachana na FC Zhenis ya ligi kuu ya Kazakhstan. Klabu ya Yanga imefanikiwa kumsajili mshambuliaji wa zamani wa AS FAR Rabat Joseph Guede raia wa Ivory Coast. Huku pia klabu ya Simba ikifanikiwa kumsajili winga Edwin Barua kutoka klabu ya Tanzania Prison ya Mbeya. West Ham imethibitisha kuwa kiungo wake Lucas Paqueta atakuwa nje ya uwanja kwa wiki 6 mpaka 8 baada ya kupata jeraha. Nilipoingia kwenye chumba cha kubadilishia nguo cha BVB nilijihisi kama kurudi nyumbani. Mimi sijawahi kupoteza mawasiliano na watu waliosimama na mimi bega kwa bega. Nimekuja hapa kurudisha furaha yangu usoni mwangu na kufunga mabao na kuisaidia Dortmund. Hayo ni maneno ya winga Jadon Sancho wa Dortmund. Na mshambuliaji Ivan Toney baada ya kumaliza kifungo chake cha miezi 8 alichokuwa kikitumikia mara baada ya kukutwa na kashfa ya kujihusisha na mchezo wa kamari, sasa kimeisha tangu mwezi Januari 2024. Thomas Frank silaha yake sasa imerejea kusaidia timu yake. Kiukweli napenda kuwatazama Manchester City. Ni timu ya kufurahisha kuitazama. Wana timu na kocha wa ajabu sana. Pia wana mbinu za kisasa. Utambulisho na mtindo wa uchezaji wao, hongera kwao kwa mafanikio waliyopata. Hayo ni maneno ya gwiji Cristiano Ronaldo kuhusu Manchester City. Kocha wa Ghana Chris Hughton amefukuzwa kazi na shirikisho la taifa hilo kufuatia timu hiyo kufanya vibaya sana kwenye michuano ya AFCON 2023. Kocha Jose Mourinho mwenye miaka 60 ambaye kwa sasa hana timu baada ya mkataba wake na AS Roma kuvunjwa, rekodi zake zinaonyesha amefukuzwa kazi mara 6 katika maisha yake ya ukocha. Uamuzi wa kumfukuza kazi umemfanya kukusanya jumla ya pauni milioni 80 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 255 kama fidia kutoka klabu mbalimbali. Historia ya maisha ya ukocha kuanzia mwaka 2000 hadi 2024 inaonyesha Mourinho amepitia vilabu vya Benfica, União de Leiria, Porto, Chelsea, Inter Milan, Real Madrid, Chelsea, Manchester United, Tottenham Hotspur na AS Roma. Raul Boulaya akiongea na kituo cha VA Keno kuhusu maneno ya Cristiano Ronaldo kwa ligi kuu ya Ufaransa anasema, kwa nini anaishambulia kwa maneno Ligi 1? Kwa sababu Lionel Messi amecheza hapa? Ambapo kwa mtazamo wa Wafaransa wanasema kama shujaa kama huyo kacheza ligi yao, kwa nini Cristiano Ronaldo aseme ligi ya Saudi kutokana na uwekezaji muda si mrefu itaipita hii ligi kiubora. Naye Jalel Kadri amejiuzulu kama kocha wa Tunisia kufuatia timu yake kutolewa kwenye kipute cha AFCON 2023 katika hatua ya makundi na kwa mara ya kwanza kabisa katika hatua hiyo tangu 2013. Na Mkongo Daniel De Rossi ameanza kurasa mpya na AS Roma kama kocha wao mpya kufuatia Mourinho kufungashiwa virago baada ya mwenendo mbaya wa timu hiyo, na amesaini kandarasi ya muda mfupi na vigogo hao wa Italia. Utakumbuka aliwahi kuichezea timu hiyo miaka ya nyuma. Baada ya kufungiwa kwa miezi 8 kwa kosa la kujihusisha na masuala ya michezo ya ubashiri, Ivan Toney amerejea na kufunga dhidi ya Nottingham Forest. Aprili 26, 2023 alifunga goli lake la mwisho kabla ya kufungiwa, akifunga kwa free kick dhidi ya Nottingham Forest kwenye uwanja wa Gtech Community. Januari 20, 2024, Ivan Toney anarejea baada ya kifungo kuisha anafunga kwa free kick dhidi ya Nottingham Forest kwenye uwanja wa Gtech Community. Kocha wa Man City Pep Guardiola ameshinda tuzo ya kocha bora wa kiume wa mwaka 2023 ya FIFA. Hii ni mara ya kwanza Pep Guardiola anashinda tuzo hii ikiwa mara baada ya kuiongoza Manchester City kushinda treble msimu uliopita. Mshambuliaji wa Inter Miami na timu ya taifa ya Argentina Lionel Messi ameshinda tuzo ya mchezaji bora wa kiume wa mwaka 2023 wa FIFA. Hii ni mara ya tatu Messi anashinda tuzo hii ambapo anakuwa ni mchezaji anayeongoza kushinda tuzo hiyo akifuatiwa na Cristiano Ronaldo mara mbili na Robert Lewandowski mara mbili. Orodha ya mataifa yaliyowahi kuchukua kombe la mataifa ya Afrika yani AFCON tangu ianzishwe: Misri akichukua mara saba, Cameroon mara tano, Ghana mara nne, Nigeria mara tatu, Algeria mara mbili, DRC Congo mara mbili, Ivory Coast mara mbili, Ethiopia mara moja, Sudan mara moja, Congo Brazzaville mara moja, Morocco mara moja, Afrika Kusini mara moja, Tunisia mara moja, Zambia mara moja na Senegal mara moja. Makombe 33 yakichukuliwa na mataifa 15. Mpaka kufikia hapo sina la ziada, na mimi mtangazaji wako Harrison Jeyara, asanteni.